Haina noma mwanangu.
I can't believe it.
Mimi naongea serious, sio mfiche fiche. Mimi naongea serious, yani natoa ya kwangu moyoni, nimpe
Wewe Sharifu.
Huyu hana adabu, hana adabu hata kidogo, hana adabu.
nimwelezee ili asikilize. Kwa nini amesema kwamba kwa nini amesema kwamba nimepotea?
Mkabidhishe kesho kwa babake bebi, utateseka.
Mi sijapotea, mimi nafanya kazi na nimeongea naye nikiwa Msata, na nimeongea naye nikiwa Msata, nimeongea naye nikiwa Tabata Manga.
Umepotea saizi, uko kwenye giza, simu ya watu ndio unawekwa. Umepotea Kingamuzi, hapo ulipo sigizani na nasikia umechafuka, umekonda. Yaani alivyosema umepotea, umepotea kweli. Saizi si usiku uko nje.
Kakonda na mpaka saizi hajala.
We star gani saizi uko nje?
Alafu hajala.
Yaani uko nje na umechafuka sana kwa kama wewe.
Sikia alivyoniambia
Star hivyo.
Sasa
usiende. Mimi nimemweleza kabisa, mmemwambiaje brother, kuna promotion.
Rasco huyu ana heshima huyu, atakutesa bebe. Ah, huyu huyu gari linapinduka hapo Msata.
Kingamuzi, kama nimekosea, Kingamuzi, Kingamuzi, kiume yani kiume na
Kwenye ile milima ya Lushoto huyu hapatishi.
Ah, we brother, kama umenikataa we nikatae, najua na watu wananikubali, we nikatae, tufanye kila mtu afanye 50 zake.
ngoja sikiliza, kama mimi nimekukosea, kama ni
Bora kama umenikataa, kama
Wow, usinge mute ungemwacha amalize.
Ah, iko sawa.
fresh. Alipiga, kuna mtu alipiga. We kama umeamua kuniacha, kuna watu wataniangalia, mashabiki. Tumenitoa bwana, tumeamua kutokuwa na mimi, umeamua mimi.
Hawawezi, hawawezi. Kingamuzi hawawezi hapa, uko live tayari unajishushia brand. Kugombana na meneja wako ni utovu wa nidhamu. Hakuna mtu atakaye kuchukua wewe, wakati mtu aliyokutambulisha unamchamba saizi hapa. Hayuko meneja atakayojitokeza, akiwepo labda hana akili,
Sawa, nisikilize basi. Lakini yeye ameongea mwenyewe kwamba mdogo wangu wewe umeshakuona nimetoa.
ila yeye kanyamaza. Yani hapa live wewe yupo kimya, wewe unachamba umbea, una heshima.
Narudia yale maneno, narudia yale maneno, narudia yale maneno aloniambia.
Ah, usirudie, hatutaki urudie, hatutaki urudie.
Mimi nina akili, yani mimi nina akili, ndo maana alivyoniambia nikatekeleza, yani alivyoniambia nikatekeleza.
Una leo nimekushusha, una bana akili. Akili hiyo utoe wapi?
Msikilize, msikilize.
Kwanza huyu mwenyewe kaniokota mtaani, hajaniokota kwenye kwa baba, ameniokota mtaani.
Ah, na haki basi. Rasco kavumilia mengi jamani. Ah. Rasco umevumilia mengi bwana wewe. Kumbe mtu mwenyewe ulimokota mtaani, huko ndo staiki yake. Pumzika Kingamuzi ndugu yangu eh. Maisha sio lele mama. Mwenzio kapiga sana vita mpaka kugombana na ndugu zako. Sisi tena wa mtandaoni tunaona huruma urudishwe. Leo wakutuvua nguo sisi we bwa mpua.
Ah, kaongea mwenyewe Rasco, sio mimi, kaongea
Haya, tupo tunakusubiri. Haya.
Ngoja aongee, msikilize, msikilize, msikilize.
mwenyewe, kaongea mwenyewe Rasco.
Sasa naongea nini?
Ehe, maliza baba.
Rasco sasa mambo. Ah, mimi
Ngoja, ngoja.
Sasa huyu ameongea mwenyewe, mi mfanyeje brother?
anachefua bana, nitavunja simu yangu.
Mmesema masaa 11 tusigandane, tutenge lisaa hili,
Haya basi, ninachotaka kusema kama mimi kuna sehemu nimekukosea, kama unavyosema, sijui nimechapisha, sijui nimekutangazia umekufa, tusameane ili tusiendelee kugombana wala kudhalilishana. Wewe tambaa na Yesu, mimi nitambae na Mtume. Kila mtu afanye mambo yake.
Mimi nitaondoka na wewe huku kwa mtume huku. Mimi niko na wewe kwa mtume huku. Tunaenda wote babangu, niko na wewe.
lakini ujue mimi sijakukataa, lakini ujue mimi sijakukataa.
Ah, tutaki huruma, tutaki huruma Kingamuzi, usichambe umbea, tutaki huruma sisi. Kauli yetu ya mwisho tunakuaga tunakwambia baba.
Sikiliza, mi pia sijakukataa mwanangu, mi ndo maana mpaka sasa hivi naongea na wewe na nataka tumalize vizuri, na lengo la kumaliza vizuri, nilikuchukua ukiwa kitaa, sikuja kuchukua kwa baba yako, lakini kwa hekima na heshima na kuacha kwenye mikono ya baba yako, si umeelewa?
Basi na mimi kauli yangu ya mwisho ninayosema uniache kule kule mtaani ulikonikuta.
Haya basi,
Yo!
Kama hamna kitu. Anaweka tunaweka content.
haya tumeachana ukiwa mtaani.
Yo!
Haya, kwa heri mwanangu,
Fresh. Mi sio watu, najua maisha haya nitafaiti, na kwenye hiyo kampuni pia nitafaiti brother.
Kwenda kwa vitu atanibebea.
pambana mwanangu.
Tegemee binadamu, tunamtegemea Mwenyezi Mungu brother. Hata tukiwa Kwamba tunamtegemea binadamu.
Jamani, sasa hivi ni usiku nyie.
Sasa mimi nimemaliza ndugu yangu, kesho usiku mwema, usiku mwema.
Uzuri mimi namfundishaga mtegemee Mungu, ndo nachomwambiaga. Kwa hiyo ni sahihi.